Margaret kutoka mashinani hiyo ya Nyeri. Inayofuata kwenye zamu ni mashinani ya Meru, ambapo tamasha za awamu ya 97 za muziki ya kitaifa zimeng'oa nanga katika kaunti hiyo ya Meru, huku zaidi ya wanafunzi 100,000 wakitarajiwa kushiriki katika mashindano hayo. Kauli mbiu ya mwaka huu ikiwa ni kuimarisha uchumi na ubunifu kupitia maonyesho na sanaa. Licha ya ushindani mkali, makala ya mwaka huu yamevutia wanafunzi wengi kuliko yale ya mwaka jana. Mjumbe wetu wa kule ni Sam Wanyoike.
Tamasha ya awamu ya 97 ya muziki wa kitaifa limeng'oa nanga katika kaunti ya Meru, huku wanafunzi zaidi ya 100,000 wakitarajiwa kushindana. Kauli mbiu ya mwaka huu ikiwa ni kuimarisha uchumi wa ubunifu kupitia maonyesho ya kisanii.
Mwaka jana tulifikia katika kiwango cha kaunti, kwa hivyo hatukuweza hata kufika katika taifa, lakini mwaka huu tulipiga msasa, tukajitahidi, tukahakikisha ya kwamba tumefika kiwango hiki, na bado tunatarajia tufike katika kiwango cha gala ili tuwasilishe watoto wafurahie, shule yetu nzima ijulikane katika taifa zima.
Tulijaribu mara ya kwanza na tukajipata national. Tumejitahidi sana kila siku, hata wakati si wa shule, sisi tuko shuleni. Ni nyimbo za watoto za kitamaduni wanazoimba wakati wanacheza.
Shauri letu lilikuwa linazungumzia kuhusu matumizi mema ya mtandao. Naam, tuwatunze wenzetu, tusiwafedheheshe wenzetu kwenye mtandao, na pia tuzingatie mambo mengi. Kwa mfano, kabla uingie kwa mtandao ni vizuri pia waongeleshe walimu na wazazi watakuelekeza jinsi ambavyo unaweza kutumia mtandao. Hayo yanaelekezwa kwa wanafunzi wetu.
The internet is a wondrous place, but danger hides behind the face.
Hatujawahi kushiriki tena katika daraja hilo, lakini leo tumeshiriki na tukaweza kushinda, na tunashukuru Mungu sana.
Kutoka kaunti ya Meru nikiripotia NTV Mashinani, jina langu ni Sam Wanyoike.